Na 670. Sasa Walidi, niulizie hawa watu, hawa watoto wote hawana wazazi, wamejizaa? Kaambia Walidi, bado hamjafanya kazi. Akanisema bwana, akaambia wachukue hawa, nenda kafanye nao mazungumzo. Hao watoto 500 wenzao wanaanzisha hizi, ndio mnaita nini, skuli ndogo za watoto, daycare. Ana watoto 100 tu, lakini anakuja pale shule na pikipiki, na akipiga mwaka wa pili, mwaka wa tatu atakuja na gari. Watoto 100 tu. Mohamed Hamisi, badilikeni, badilikeni. Nimemwambia mtu mmoja, hata hii dawa ina dawa, ina hali inaitwa hakikia na kuna dawa inaitwa madhharia. Hakikia ni kwamba uko darasani sasa unafundisha hiyo Bulughul Marami, sijui Durarul Bahia, sijui Umdatu Salik, da'watun hakikia. Lakini dawa madhharia, wewe unatokaje mbele za watu? Hiyo madrasa yako ina muonekano gani? She, nyumba zote sasa hivi zinaweka tiles, madirisha ni aluminium. Mwalimu ukibaki pale pale vile vile tu unafukuza watu, hawaji. Wewe tazama kule Magomeni kuna msikiti mpya sasa hivi, basi mpaka Kichangani umekosa wateja kwa sababu msikiti ule kule una AC na imamu wake hapa namuona. Ningekuwa kidogo nina mipango pango ya ningemfanyia dua, maana wateja anachukua yeye, lakini ikanishinda kwa hilo. Jamani, nisikilizeni vizuri, msipende kucheka. Nyie tatizo yenu mawaidha mnaona ni burudani. Tokeni mlipokuwa mwende katika hali nyingine, na inawezekana kama inavyowezekana mtu kukua. Asante Sharifu. Umeona bwana kaamua kujiita Sharifu. Ukitaka Sharifu, usipotaka, kwa sababu hutajiwi mtu. Mipango, maendeleo. Na ukimuuliza atakwambia maana yake nini. Umeelewa vizuri? Nipe bwana wewe. Sheikh Mazinge 9:18 kwa mtindo ule, badilisha maendeleo. Asante bwana. Sheikh Mziwanda, mimi nakupenda sana, una maendeleo. Mnanielewa vizuri? Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani aya ya mwisho hii bwana. Anasema hivi, falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababna almaa, kisha thumma shaqaqna al-ardha, alafu sina haja ya kutaja hivyo vyombo. Kwa nini hapa imekuja thumma? Kwa nini hapa ikaja fa? Tuje darasani tuonane, alafu uje na school fees ile kusoma bure bure, khalas. Sababu na mimi nina watoto. Falyanzuri linsanu ila ta'ami. Hii Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa nini? Wa utafiti, research. Mungu anafungua, ndio dini inaamrisha research. Falyanzuri linsanu ila ta'ami, fanyeni research katika chakula. Kipi unatakola kula? Hii kazi yako Sheikh, waziri wa mambo hayo. Umeelewa? Uislamu unafungua mlango wa utafiti. Falyanzuri linsanu ila ta'ami, kisha akasema Mungu anasema anna, imekuja, haikuja inna, Imekuja anna, maana tutizame na sisi. Anna sababna almaa sabba, sisi tumebubujisha maji kububujisha. Kisha faambatna fiha habba, tukaotesha mmea. Ndo hivi maji ya mvua ikija tu mimea inaota, ndo unapata hiyo buni yako, unapata korosho zako, ndo unapata karafuu. Kuna nini?
Aiwa, kuna musabbib mahzufu kula. Kuna kazi shati ufanye wewe, ununue ardhi, ukate magugu, ufeke, utafute mbolea, upande, ndio thumma shaqaqna al-ardha shaqa. Kuna kazi kakuachia wewe hapa. Amin. Kuna kazi Mwenyezi Mungu kakuachia wewe hapa ufanye. Yeye ataleta mvua kisha ataotesha, lakini hapa katikati kafanye maendeleo yako wewe, katafute mipango yote. Lazima hapa utie arage. Mwenyezi Mungu afanyaje? Jamani, maendeleo yaliyokusudiwa ni watu kutokuwa mawe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.